Kabisa, uwe huru kabisa hapa. Ndio maana nimeruhusu simu waziwazi na tuko live. Uwe na amani tele, maadamu haumtukani mtu, hauvunji sheria.
Asante, asante sana, nashukuru. Naam, naam, naam.
Tunazungumza kwa maana njema kama watu tunaopendana wa Tanzania. Uwe na amani, karibu sana.
Asante sana, nashukuru, nafurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Katika yale masuala ya mabeberu kutoka nje wanatumia nchi za Afrika kujivunia mali, kujivunia natural resources ambazo ziko Afrika. Mara nyingi unakuta wanatumia viongozi wetu ambao wako juu.
Ndio.
Ehe, sasa mfano kwa sisi hapa Tanzania, unaonaje sheria iliyoenda kuwekwa na chama ambayo wewe ni mwanachama wake kuwalinda viongozi wetu wa juu, ambao mara nyingi ukiangalia nchi zote duniani ambazo zimesababisha mali ya nchi kupotea na nini, zinatokana na viongozi hao wakubwa.
Ndio.
Ya, mara nyingi unaweza kukuta mali ya nchi mbalimbali duniani zinalindwa kutokana na uhuru wa kisiasa wa nchi. Hata ukiangalia nchi ambazo demokrasia zake zimekuwa zinahuishwa na uchumi. Mara nyingi ukiangalia nchi mfano kama nchi za Afrika, nchi nyingi za Kiafrika ambazo hasa hasa ni chache tu hapa ambazo ni demokrasia.
Ndio.
Na nikiangalisha uhuru wa kisiasa na uchumi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Ndio.
Kwa maono yangu mimi,
Karibu.
nahisi hata wewe unavyofanya hapo lazima uwe na muono wa chama chako. Sasa mimi nakuuliza labda swali wewe mwenyewe kama wewe, samahani kama nitakuwa nimekuingiza sehemu mbaya,
Hapana, uwe na amani tele.
itakuweje kama wewe utakuwa na muono tofauti na chama chako? Hauoni utakuwa tumekupoteza sisi kama Watanzania?
Kwa mfano muono gani tofauti?
Sijui, labda tu unaweza ukaona sehemu umefika ukaona hapa mimi siko na chama.
Aha, okay.
Naam.
Haya.
Maanake uhuru wa kisiasa ndio unasababisha
Sasa
chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Labda kungehamia upande mwingine na nini, lakini sasa tunaona zahama za upande wa pili.
ngoja nifafanue. Na ninakushukuru sana na asante kwa kuzungumza kwa uwazi.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante. Kulikuwa kuna simu kutoka nje, tutaipokea tena sasa hivi. Yes. Mimi kuhama hakuna kitu kama